Naam, habari za wakati huu, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Naam, karibu basi tuanze kuiangazia habari Tanzania kwa kuangalia muungano wa asasi za kiraia Tanzania AZAK umeiomba mamlaka zinazosimamia mazungumzo ya mgogoro wa Zanzibar kuweka wazi kwa wananchi hali inayoendelea hivi sasa katika mazungumzo yao. Tamim Adam anakuja na taarifa zaidi.
Hapa ni visiwani Zanzibar, pwani tulivu, maskani ya karafuu na utalii uliotukuka kwa uzuri wa aina yake. Lakini hivi sasa hayo yote si kitu kwa wananchi wa eneo hili. Kikubwa wanachofikiri ni namna watakavyotoka kwenye mkwamo wa uchaguzi. Hii ni kutokana na sintofahamu ya hali ya kisiasa visiwani humo ambayo imechukua zaidi ya siku 60 tangu kufutwa kwa uchaguzi wa urais na uwakilishi. Asasi za kiraia nchini Azaki zimekutana kujadili mustakabali wa hali ya kisiasa Zanzibar na kutoa tamko ambalo linawapongeza wananchi wa visiwani humo kwa kuendelea kudumisha amani na mshikamano miongoni mwao.
Tunaendelea kuwapongeza wananchi wa Zanzibar kwa sababu wameonyesha ustahimilivu wa hali ya juu. Hali iliyopo visiwani Zanzibar imekuwa ni tete, lakini wameendelea kutulia. Tunawasihi waendelee kuwa wavumilivu, lakini wadai haki yao, huku wakizingatia kwamba amani na utulivu ni jambo la msingi huko visiwani Zanzibar.
Baadhi ya viongozi wakuu kutoka upande wa serikali na chama cha wananchi CUF wapo kwenye mazungumzo ya maridhiano ili kutatua mgogoro huo. Muungano wa Azaki haupingi jambo hilo, lakini umetoa rai kwa wajumbe wa mazungumzo hayo.
Mtakumbuka kwamba baraza lilivunjwa tarehe 13 Agosti na ndio ulikuwa utaratibu wa kuvunja mpaka hata na bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Na kwa maana yake ni kwamba tarehe 13 Novemba ule muda wa siku 90 ulishakuwa umekwisha. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi sasa ni zaidi sasa miezi miwili toka muda wa baraza jipya ulitakuwa uwepo. Kwa hiyo tarehe 12 kesho kutwa inakamilika siku 10 na miezi miwili Zanzibar kuendesha shughuli zake bila kuwepo kwa baraza la wawakilishi ambalo ndio chombo cha msingi cha wananchi.
Ibrahim Salim kutoka asasi ya Ruwodi anasema hali ya kisiasa inayoendelea visiwani Zanzibar inakwamisha shughuli nyingi za kimaendeleo na kushuka kwa uchumi.
Sasa ni vizuri kupitia hayo.